Ndoa ni paradiso ndogo na ndoa ni bustani pia. Ni bustani ambayo inatakiwa itunzwe kwa uaminifu mkubwa sana, lakini ni mji fulani ambao Mwenyezi Mungu anautengeneza katika hii dunia. Watu wanaoishi na wanaoishi kwa hofu ya Mwenyezi Mungu wanaofurahia sana huu mji. Seriously. Yeah. Wanaofurahia sana huu mji. Na watu wengine walipoingia kwenye huu mji iliwapa amani zaidi. Watu wengine walipoingia kwenye huu mji iliwapa kufanikiwa zaidi. Sasa ndoa ni paradiso ndogo. Ndoa ni mji fulani ambao ni kisiwa fulani. Yaani baada ya basi unaingia pale kupumzika. Sasa pamoja na hii kuwa paradiso, haiwezi kuwa ni paradiso isiyokuwa imemnoa mtu. Hasa kwenye wakati mwingine, pamoja na furaha ya ndoa, kwa sababu ndoa ina matunda mengi. Ndoa ina matunda mengi, ina matunda mengi sana. Ina maparachichi, wanaita avocado, Yeah. Lakini pia ina nanasi, lakini pia ina passion, lakini ina machungwa, ina matikiti, ina mapapai. Lengo la haya matunda yote ni kutengeneza balanced diet. Sasa balanced diet maana yake lengo ni kuleta msawazo. Sometimes unaweza kuona tunda hili lina ladha fulani, hili lina ladha, kila ladha ina umuhimu wake mwilini. Sasa hivyo hivyo hata katika maisha ya ndoa kuna nyakati nyingi sana ambazo tunaweza tukawa tunazipitia. Kuna nyakati za furaha. Lengo la furaha kwenye ndoa maana yake ni kufanya muweze kufurahia na kumrudishia sifa na utukufu Mwenyezi Mungu. Yeah. Allah tabaraka. Hivyo yani mrudishe utukufu kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu amewapa furaha ili mtukuze katika hilo. Lakini kuna wakati mwingine kunakuwa kuna changamoto, na ndicho kipindi ambacho watu wengi hawakipendi. Lakini nataka nikwambie kwamba hauwezi kuwa muhenga mzuri kwenye ndoa kama haujaweza kuzistahimili changamoto. Changamoto hazijafanya wewe umdhalilishe mwenzio, uanze kumsema mwenzio kwa watu. Changamoto hazifanyi wewe uanze kubeba vuvuzela na kuweza kupuliza uambie watu habari za mkeo, habari za mumeo. No, changamoto zinakuja ili uweze kuonyesha umuhimu wako kwake. Manake utamsaidia, utamshauri, utafanya vitu mbalimbali. Lakini kama sio mkomavu, changamoto za mumeo, changamoto za mkeo zitakuwa hadithi ya kwa watu. Ukitembea, yani mimi mume wangu, ukitembea, yani mimi mke wangu. No, hiyo sio lengo la Mwenyezi Mungu kukutanisha na mtu huyo. Lengo la Mwenyezi Mungu kukutanisha na mkeo na mumeo, maana yake udhaifu wake umsaidia ushinde. Siku moja aseme, bila mume wangu nisingelikuwa hivi, bila mke wangu nisingekuwa hivi. Sasa pamoja na hayo, ziko nyakati mbalimbali. Kuna wakati mwingine watu wanaweza kujikuta wako kwenye ndoa, amani ikatoweka ghafla. Sasa amani inavyotoweka ghafla, shida sio amani kutoweka, shida ni namna gani aweze kurejesha amani na maisha yakaenda mbele. Sasa karibu katika somo letu la leo, somo adhimu, somo lenye bashasha zake, somo lenye nguvu ya kukupeleka wewe kule ambako iko ndoa yako ya ndoto yako. Kwa sababu kila mtu kabla hajaingia kwenye ndoa alikuwa ana ndoa ya ndoto yake. Sasa karibu, nimekuandalia njia 6 za kuleta amani ndani ya ndoa. Njia 6 za kuleta amani ndani ya ndoa. Hili ndilo somo letu la leo. Sasa njia namba 1 na salama zaidi ya kuleta amani kwenye ndoa yako ni maombi. Sasa maombi yako katika muktadha wa aina mbili, yako katika sehemu mbili. Maombi kwa Mwenyezi Mungu. Tunavokuwa tuna desturi sisi kama wanandoa ya kutenga muda wa kumuomba Mwenyezi Mungu, wa kuombea familia yetu, kuombea sisi wenyewe pia. Namuombea mmeo, namuombea mkeo, mnaomba pamoja na watoto. Hiki kitu kina uwezo wa kuendelea kuleta hofu ya Mwenyezi Mungu katikati yenu. Sasa hofu ya Mwenyezi Mungu inapotawala kwenye ndoa yenu inasaidia sana. Haimaanishi itabadilisha ubinadamu wenu, ila itaongeza uwezo wa kustahimiliana, lakini pia itapandisha kiwango cha utu. Sasa kiwango cha utu kinavyopanda ndani ya nafsi ya mtu inasaidia amani iendelee kuheshimika, inasaidia amani iendelee kuwepo ndani yenu, kwa sababu kiwango cha utu Kinasaidia mtu kuwa na ustahimilivu. Lakini pia mnapokuwa na ibada, mnapokuwa na maombi ya kifamilia, maombi ya uweza, inawasaidia sana kila mtu aweze kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Kwa kuna wakati mwingine hata ukitaka kufanya jambo ambalo litaleta uvunjifu wa amani, utakuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu kwamba hichi kitu sio kizuri. Lakini kama mko mbali na Mwenyezi Mungu, kufanya vitu vya kukerana ni kawaida tu, kwa sababu mtu atajiona kwamba nikifanya hivi mimi si mume, mimi si mke, ngoja nifanye. Maanake hofu ya Mwenyezi Mungu inapopungua, amani ndivyo ambavyo inazidi kuwakimbia. Lakini maombi mengine ni kutumia lugha ya kuombana. Mke wangu, naomba unisaidie jambo fulani. Hii inasaidia sana kutunza amani. Mume wangu, naomba unisaidie jambo fulani. Hii inasaidia sana kutumia neno kama maombi, inasaidia kama kuomba, inasaidia kuongeza thamani na ushirika. Kiufupi, maombi ya ninyi kwa ninyi kwa kutumia lugha ya kuomba inasaidia kuimarisha amani na kupandisha thamani ya utu kwa mmoja mmoja. Lakini pia kwa kutenga muda wa kumuomba Mwenyezi Mungu ninyi kama familia, inaongeza kiwango cha hofu na utu katikati yenu na maisha yana uwezo kwenda mbele. Kwa hiyo hiyo ndio njia namba moja na ni njia kubwa na salama ya kuongeza amani kwenye ndoa pia, au ya kuleta amani. Lakini jambo lingine, kusikilizana. Kusikilizana ni jambo la msingi sana kwenye ndoa. Ili muweze kuwa na amani, mtenge muda wa kusikilizana. Pasiwepo na mzungumzaji mmoja tu. Usijiwekee tabia kwa sababu wewe ni mume basi uwe ni mtu wa kuongea tu. Usijiwekee tabia kwa sababu wewe ni mke basi uwe ni mtu wa kuongea tu. Tenga muda kwa ajili ya kumsikiliza mwenzio. Tenga muda kwa ajili ya kupokea changamoto za mwenzio. Nini hakipendi kutoka kwako? Nini anakipenda kutoka kwako? Nini ukifanye anajisikia mtu kwako? Kwa hiyo kutenga muda wa kusikiliza ni jambo la heri. Lakini pia mnasikilizanaje? Maanake mnatakiwa mtenge time ya mazungumzo. Kwa hiyo kwenye ndoa kuwa na muda wa mazungumzo tunaita muda wa tathmini ya mwenendo wa maisha yenu ya ndoa. Sasa mnapotenga muda wa tathmini, kusikilizana, kuzungumza, inawasaidia sana kuimarisha amani, kwa sababu kila mtu ataona kitu ambacho mwenzie kinamkwaza, kitu ambacho mwenzie anakipenda. Kwa hiyo kutengeneza muda wa kusikilizana inasaidia kuleta ndoa kwenye amani, kuleta amani kwenye ndoa. Lakini njia nyingine ambayo inaweza ikaleta amani kwenye ndoa ni kushirikishana. Kwenye maisha ya ndoa hakuna ubinafsi. Inapofika unaanza kuonyesha ubinafsi kwenye ndoa, unaanza kuleta amani iweze kuhatarisha na kuweza kuondoka. Unaanza kufanya amani apate njia ya kuondoka kwenye ndoa yako. Sasa kwenye ndoa kushirikishana ndiyo mbinu pekee ya kuweza kuleta amani. Usifanye kitu ambacho ni cha familia alafu ukafanya kiubinafsi kwa sababu tu ukasema mimi si mke, mimi si mume. No, sawa wewe ni mke, sawa wewe ni mume, lakini ukae ukijua kwamba kushirikishana inasaidia kuleta matokeo chanya zaidi kwenye ndoa. Anza kumshirikisha mwenzio, utaona matokeo ya amani. Lakini jambo lingine au njia nyingine ya kuleta amani ni kuheshimiana. Mnapoheshimiana kwenye ndoa inaleta sana amani. Mume anapojua anaheshimika na mumewe, mume anapojua anaheshimika na mkewe, na mke anavyojua anaheshimika na mumewe, inaleta afya sana. Kuheshimiana ni jambo la msingi. Kwa hiyo ndoa zetu ili ziweze kuwa na amani, tuheshimiane. Tunapoheshimiana, maanake wewe unapomheshimu mkeo, mke anavyokuheshimu wewe, inasaidia sana kuweza kuimarisha amani ndani ya ndoa. Lakini pia njia nyingine ya kuweza kuleta amani ndani ya ndoa ni kusameheana. Ninyi ni binadamu, hamjakamilika. Mungu anafahamu kwamba ninyi ni watu, ninyi ni binadamu. Kwa hiyo mnaposameheana, manake mnavuta pumzi mpya ndani ya nafsi, lakini pia inasaidia amani iendelee kubaki constant, kwa sababu hakuna mtu atabaki kuwa na kinyongo. Mnaposameheana, manake mambo yanaisha na kila kitu kinaenda sawa, kwa sababu pale mnakuwa mnaonyesha utu. Lakini jambo lingine, uaminifu binafsi au ukweli. Manake ishi kwa kuaminika, ishi katika ukweli ambao unamfanya mwenzi wako akupende. Ishi katika ukweli ambao unakufanya wewe uweze kuleta salama ndani ya ndoa yako. Lakini kama uaminifu binafsi utashindwa kujishurutisha wewe kwenye uaminifu, itaweza kuhatarisha ndoa yako.
Lakini kama ukiishi kwenye uaminifu binafsi, amani itaishi na wewe.